Hot set yake sana.
Oye, oi, oi, oi. Ngai,
Hey.
Wewe mzee, kitu nataka hapa sasa, unajua tunaongea polepole, unaona kama tuna joke, si ndio?
Ndio. Yes.
Kitu nataka nijue ukweli. Ni nini inaendelea kati yako na huyu
Atakuelezea.
Wewe ndio umeulizwa.
Nitamuelezea nini na wewe ndio umeulizwa?
mzee? Wewe ndio nimekueleza, wewe ndio nimekuuliza.
Eh?
Huyu ni rafiki tu.
Mbona umekuwa hivyo rafiki kama wewe?
Unataka wapi huko?
Hebu ambie mimi si rafiki, mi
Wewe
Waambie kweli kama kuna kitu unajua ongea kweli.
hakuna mahali tuko nini. Hmm?
Rizy P,
Ai?
Hapana.
unajua hawa watu
Tiga ũrimũ tondũ ũtinde kĩrĩa.
hawa ndio waliunda hii plan. Nataka mjue mara ya kwanza kuunda hii plan, hawa ndio waliunda plan.
Utasema ukweli.
Hapana na nani?
Na vile mzee alikufa, Walitafuta msichana ambaye wanaweza leta kwa boma.
Tutasema na nani?
Huyu akakimbilia akatafuta nani
Anajua ukweli.
We ulimwambia,
Mwenye ni bibi yake.
Sijamwambia nani.
mwenye ni bibi yake, ndio akishatafuta akuje wapate pesa.
ulimwambia na wewe ni ujinga uko nayo kila saa ni nini?
Najua.
Sasa walikuwa tuna plan waende watapata pesa walete hii plan.
Ulimwambia.
Endeni mfanye kazi mpate pesa
Plan
Ai,
mkule.
ikishaingiana,
hebu nikwambie mi hakuna kitu kama hiyo.
Ai.
Mbona unasema niko na nini huyu?
sawa sawa, nyamaza tu kama una. Mimi pia nikwambie vile najua, vile ninaona, na nikikuwa ni uongo mzee sema ninasema uongo.
Uh-huh. Ni uongo.
Aya, nyamaza, nyamaza.
Mi pande yangu mi nasema ni uongo.
Sasa unasikiza Lizi, vile walielewana na mzee, walielewana wakishapata pesa watatoroka waende nchi ya Kenya, Zanzibar, wapate pesa yako, wakuruke, waruke madhe, waruke huyu kijana.
Hmm? Ati urafiki. Ah, hiyo ni uongo, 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 uongo. Mi hata hakuna kitu kama hiyo. Daktari sai, hapana. We ndivyo, kuna kitu kama hiyo tulikuwa tumepanga.
Walikuwa wanaruka kila mtu, hao wawili watoroke waende Zanzibar.
Mi kuna kitu kama hiyo najua mimi.
Pesa yangu.
Sema ukweli.
Mimi unaniambia niseme ukweli na ni uongo tupu.
Si tulikuwa
Mi
Ai.
tuende Zanzibar na wewe.
hakuna kitu najua hapa, hakuna kitu kama hiyo.
Mzee, mzee,
Hiyo ni kitu ni
Taongea ukweli, tulikuwa tuende Zanzibar.
Pesa yangu.
uongo, uongo, uongo.
mzee,
Nini?
Pesa yangu.
We, hebu hakuna kitu najua mimi mambo ya hiyo.
mzee, nataka kukuuliza
Ndio.
Wewe hebu usema ukweli.
eh?
Aje.
Na tena
Useme ile kitu najua, uache kusema
kwa hiyo mambo
Si uongee ukweli
nini. Hmm?
Kai.
tuende daktari achane na sisi.
nataka kupea huyu kijana, nataka pia huyu kijana nimpee
Ai we. Ah, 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 ah.
Haya, haya.
Mimi hakuna kitu kama hiyo najua.
akili kidogo ya kusikia. Unaona?
Hakuna mahali tulikuwa na ati urafiki.
Walikuwa wanakutumia ndio
We unataka utumie mambo watu tulikuwa
Saizi haezi,
wanakutumia pesa ndio wapotee.
mabeste.
labda
Hii?
Waende raha zao.
uache
We uongee uongo, uongo tu,
Ana toto.
Sikujua.
huyo, unaona
uambiwe uongee uongo tu na tutabaki na wewe.
Eh?
Tutabaki na wewe ukiongea
Sikujua.
huyo nitampea nguvu tu
uongo.
Kita.
kidogo ya kupata kuelewa.
Uongee uongo tu na ujue ni ukweli.
Nitampea tu apate nguvu ya kuongea
Mbona unasema vile vitu haziko? Si useme ukweli.
Hey, ya.
Hii?
He.
Kimeumana.
Hapana.
Huyo lazima nitamwamsha kidogo apate akili ndio ajue kitu kinaendelea.
Hapana, hapana.
Apate nguvu kidogo, akili irudi.
He.
Usiseme kitu yenye haiko.
Kile ndio imerudi na mguu bado wewe ni kilema.
Eh?
Nataka ujue kitu kinaendelea hapa. Unajua ni plan gani ilikuwa hapa? Uko sawa?
Unaona kitu?
Unaniona?
Kuna kitu najua?
Uko sawa?
Walikuwa wamenituma.
Uko sawa?
Na niko sawa daktari.
Lakini bado huwezi tembea. Juu wewe ndio ulikuwa unataka ukue hivyo. Nimekupea tu vile unaweza tembea, vile unaweza ongea na huwezi tembea.
Na usijaribu kuongea uongo. Na useme ni akina nani walikutuma.
Kaa tu vizuri.
Maajabu haya.
Mguu ndio haina nguvu.
Eh?
Unajua kitu inaendelea kati hawa? Unajua kitu kilikuwa inaendelea?
Walinituma.
Walikutuma.
Akina nani?
Na
Akina nani wakakutuma?
Ni nani walikutuma?
Eh?
Nani na nani walikutuma?
Akina nani wakakutuma? Ongea ukweli.
Ni nani na nani walikutuma?
Au uongee ukweli. Ni nani wanakutumanga?
Tuliongea na anko.
Hmm?
Eh?
Tuliongea na anko.
Na mbona sasa mnasema ni mimi?
Na nani tena?
Eh.
Anko alikuwa, shosho alikuwa, na madhe pia alikuwa.
Eh.
Mkaelewana na hao?
Tukikutuma, si ndio?
Tukaelewana.
Tukakwambia aje?
Nikuje niitishe madhe pesa 100,000.
yeah.
Basi nilikuwa tugawane tu.
Unaweza ongea we, hebu ongea vizuri, ongea ukweli.
Ilikuwa mgawane.
Unaongea ukweli.
Ai, ai, ehe.
Walikuambia wewe utapewa pesa ngapi?
Mimi 10,000, mi sitaki mingi.
Roro nĩ rwĩhaga. We, hebu ongea ukweli.
Bora tu nimelewa, nimepata bangi na chakula na kulipa nyumba yenye ninaishi huko.
Nĩkĩo ũtakoragwo hakiri. Tio waunaga hakiri mzuri wewe. Hi?
Na nilikuambia
Ehera kwanza gathuri gaka.
Na unaweza jua.
We ndio umeleta hii mashida yote.
Unajua siku yenye babaka alikufa, unajua huyu ndiye alitafuta huyu.
Utazoea wewe. Wewe tutatoka hapa.
ngoja tutaonana.
Tutatoka hapa.
Tutatoka.
Na unajua hawa wawili kuna kitu walikuwa wanafanya kitambo kama baba yako hajakufa.
Umeficha pesa.
Sijui hiyo.
Mbona huyu hasemi na
Haujui.
Sijui.
tumeishi hapo?
Yes, yeye hawezi jua. Yeye alijua wewe ndio na mimi najua everything.
Haezi jua, lakini wewe hauko kwa hiyo boma, unajua kila kitu.
Mimi najua everything.
Wewe ndio honorable wa hiyo kikao.
Mimi najua yeye ni stepmother.
Unajua stepmother?
Eh.
Huyu alikuwa mtu wa huyu.
Oh.
Ah, nilikuwa mtu wa huyo. We, nilikuwa mtu wako.
Huyu alikuwa mtu wa huyu.
Achana na mimi.
Nilikuwa mtu wako.
Achana na mimi.
Hebu ongea ukweli.
Na plani
Achana na mimi.
yao ilikuwa wapate
Ongea. Ongea.
Kijana.
pesa watoroke.
Wewe kwanza wewe ndio umeleta hii maneno yote na mama yako.
Waende Zanzibar.
Anko, ulikuwa unanigonga?
Ningekutoroka aje?
Mzee.
Huyu ndiye anapanga maneno hiyo.
Anko, na wewe ndio tunalewa na wewe.
Mimi ndio nimepanga. Mimi ndio nilipanga.
Ulikuwa unanigonga?
Ndio nilikuwa napanga. Mimi ndio nilipanga hiyo maneno.
Sasa mnapigania, mnapigana
Ni ukweli.
Hapana, aseme ukweli ati mimi ndio ninapanga.
hapa kwa nini?
Mimi ni mwenye boma mama hawa ndio nimepata.
Daktari, nani anapanga?
Anko
Tusemeni ukweli
Aka kamzee aka.
alikuwa ananigonga.
tulifanya.
Unajua kwanza wewe una shida ukisema hivyo.
Alikuwa anakugonga. Unaona kitu inafanyika hapa.
Mimi nilikuwa nasema.
Usiniue.
We, hebu nikwambie
Ananifanya.
Mzee.
utaongea ukweli.
Ananifanyanga hivyo.
Mzee
Utaongea ukweli.
Ananifanyanga hivyo.
anakupiganga.
Utasema ukweli.
Hata bibi yako anakuchapanga.
Hata 50,000 yako nako kwa kitanda amefunga kwa pillowcase.
Wewe si ndio ulileta hiyo pesa?
Hey!
50,000 ilifanya nini daktari?
Mimi? Mimi hakuna pesa nililetewa.
Wacha.
Kitu
Hakuna pesa nililetewa.
Aliletewa
yenye iko hapa,
Hakuna pesa
jana.
nimepea huyu kijana akili ya kuongea ajue kitu inafanyika, ajue hao
nililetewa.
Anko, ulikuwa unanigonga na tunakunywa pombe na wewe.
wanamgonganga.
Hebu nikuulize, ni pesa gani uliitisha Laudi?
Unaona? Sasa ndio anko amesema huyu ndio mwenye plan.
Ulipewa pesa jana 5 10,000.
Si ulipewa na
Kuna pesa unililetewa?
Sikupewa bado, sijapewa bado.
50,000 yenye ulipewa, yenye ulitumia ulipewa nani?
Kuna pesa unililetea? Kuna
Nilipea anko.
na mnasema ni mimi nilipewa hiyo
nikanyang'anywa.
Ngoja, ngoja.
pesa.
Hebu nyamaza.
Mnasema mimi ndiye nabebanga pesa kwa hii boma.
Nyamaza.
Hii?
Funika hiyo mdomo na unyamaze.
Nilipea anko.
50,000 yenye ulipewa. Ulipea nani?
Nilipea anko. Juu
Wewe mzee, pesa ulipeleka wapi?
Aseme kwenye alipeleka pesa.
Niulizieni nisiuawe, ni yeye ako nayo.
Nimekuuliza pesa ulipeleka wapi?
Ulinipea pesa ama
Ameficha kwa kitanda hapo kwa mattress hapo juu.
we.
Daktari, pesa iko wapi?
Yeah? Mlinipea pesa?
Huyu mama ndiye ako na pesa.
Jirudie
Mama ndiye ako na pesa.
Huyu
yeye pesa.
Mlina sinyi na mama yako ndio mko nazo.
mama ndiye ako na pesa.
Mama hakuchukua.
Na una shida hapa ukiongea na ni ukweli. Wewe ndio ulikuwa na pesa.
Wewe, wacha kusumbua mzee.
Huyu mwanamke amekalia huyu mwanaume.
Ananitishia maisha.
Yeah?
Yes, amekaliwa hivyo.
Na siyaseme ukweli.
Ananigonganga hivyo.
Yeah? We kwanza tu, we.
Na uko na bibi.
Mzee.
Hebu niwaambie.
Alinifanya nisirudi kwa bibi.
Hebu niwaambie.
Mzee, mzee. Kuja usimame huko.
Acha nijifiche hapa kidogo.
Kuja.
Wewe enda.
Mzee, nataka kukuuliza swali simple.
Ndio.
Maneno ya Zanzibar ni nani alipanga?
Huyu mwanamke amekalia huyu mwanaume.
Na wewe usiongee, msiniletee juu sasa ile vitu zote mnaniwekelea.
Zanzibar nani alipanga?
Mimi hata ni vitu
Mzee.
Zanzibar.
sijui.
Zanzibar nani alipanga?
Pesa yangu.
Mkishapata.
Sijui.
Ha?
Pesa yangu.
Ilikuwa
Ha?
Natumia mtoto.
Mimi pesa ni
ashikwe. Ilikuwa
Hata kuguza.
Kweli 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 mimi ni mamuruki.
tupate pesa, tupate hii 50,
Kweli mbona mahuru?
Ngoja nisimame hapa ndio useme ukweli.
Mwe mahuru.
tupee huyu 10.
He?
Jana vile mlipata 50.
Leo alikuwa
Ilikuwa mgawane aje?
akujie ingine 100.
Leo,
Mumeona mahali pa kuchimba, mliomeona
Haukupewa pesa?
Akipewa sasa
sijapewa bado.
mmeona mmepata mahali pa kuchimbua pesa.
tugawane vizuri. Yetu twende Tanzania.
Hey.
Bibi alifukuza huyu wangu. Na nilikwambia tu huyu ni baya.
Eh?
Alifukuza main wife.
Yes.
Sasa huyu ndiye yako.
Edi anasema
Sasa anko
Yesu wangu.
wewe na una shida ukiongea ile kitu haiko.
wako
Mimi
Kwani uchawi yako inafanya kazi.
anko wako amekaliwa hadi hapa. Hata pesa iko na huyu.
Anko, ulikuwa unanigonga na tunakunywa na wewe.
Tulikuwa tunagongwa pamoja.
Mzee.
Mnajua sasa hapa mi pesa.
Anko, na ninajuaga unanipenda.
Mna shida mkisema mambo ya pesa.
Nakupenda sana kijana wangu.
Alafu mzee sasa ilikuwa aje?
Alafu ikakuwa aje juu ulikuwa unampenda? Sema ukweli, mahali pesa iko, mahali uliweka pesa kama ulipewa.
Sasa mambo yako itakuwa vizuri kijana.
Mzee, mzee, mzee.
Ndio.
Haya, na hizi plans kuweka huyu kwa wheelchair. Ni nani alileta hiyo plan?
Ni yeye na mama yake.
Tulipanga pamoja hata yeye.
Ni yeye na mama yake.
Nyinyi wanne.
Daktari, nani alipanga?
Hebu leta mkono yako mzee.
Tulipanga pamoja hadi yeye. Tulikuwa tupate pesa tugawane.
Yaani plan ilikuwa ya mama na wheelchair huyu ndiye alileta.
Uongo.
Ukweli ama uongo mzee?
Mi hakuna kitu kama mi hata hii sijui ilitoka wapi.
Nani alileta wheelchair?
Niliipata kwa nyumba.
Wheelchair.
Daktari, nataka uniambie tu su.
Anko ndiye alikuwa ameleta. Juu anajua madhe angekosa kunipea pesa. Wanajua madhe ananipenda.
Mzee, sasa huyu ndiye alienda akatafuta wheelchair akakuletea.
Nikiomba ananipeanga.
Ndio. Yaani
Mimi
Akakwambia utampea pesa ngapi?
nikalete. Na usipoongea ukweli hapa.
Alikwambia alihaya pesa ngapi?
Tunagawananga pesa lakini ile mingi ni Yeye na madhe ukula.
Hii.
Sasa hii mlihaya pesa ngapi?
Daktari, lakini nataka uniambie.
Ehe.
Nataka sijashika hapo maneno hiyo. Ni wapi mambo ya hiyo Zanzibar, sijui ya kwenda Zanzibar.
Zanzibar ilikuwa ni hivi.
Nataka nijue.
Zanzibar ilikuwa ni hivi. Ilikuwa wakishasanya pesa kwako. Wagonge madhe, mother in law, wakugonge, wagonge kijana, alafu hawa wawili wataroke waende Zanzibar.
Kama nani?
Na pia msichana wao. Unaona? Waende Zanzibar.
Anko unanigonga.
Na msichana wake.
Si wanaenda watatu.
Okay.
Waende watatu. Unaona? Huyu na huyu na msichana wake.
Waende huko.
Waende Zanzibar, waende wajivinjari huko.
Na ninawaambia juu mimi kitu sijafanya, siwezi sema nilifanya.
Nakwambia, mumelamba pale mbaya. Juu hakuna hata shilingi moja
Na sasa kwa sasa hivi tunataka kujua ukweli.
Fanyeni vile mnataka juu saa hii hakuna kitu nimefanya.
Hebu rudia.
Mdomo jamani.
Tufanye nini?
We.
Tufanye nini?
Tufanye vile mnataka.
Arigiding.
Woi, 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 kama nitasema ukweli, nitasema daktari, nitasema.
Time nilikuomba useme ukweli ulikataa. Time nilikuwa nakuomba useme ukweli ulikuwa unaona na kubembeleza. Uko na uswili gani?
Si unaona tembea.
Ukweli gani?
Kweli gani kwa hivyo?
Ukweli gani?
Unajua mama yake aliniambia tupange, lakini pesa mimi ndiye nawekaga. Mimi ndiye nawagawianga pesa.
Unawagawianga? Unapeanga pesa ngapi?
Hata hiyo 50,000 mimi niko nayo. Nitarudisha, tulikuwa tunarudisha, nitarudisha. Wai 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 wai.
Sasa wewe nikuulize wewe. Jose ni nani?
Huyu.
Lakini huyu
Jose. Jose.
Ndio.
Ni huyu, ni huyu, ni huyu.
Pale
Ni huyu, wai wai.
sasa bibi amekubali hadi ameandika jina yake. Jina yako kwa nguo yake.
Mpaka jina yake kwa nguo.
Unatoa pesa mutoi.
Natoa.
Unatoa pesa.
Natoa na peana.
Uko na pesa ngapi kwa iko ngapi?
Hii niliweka kwa simu.
Uliweka kwa simu?
Niliwasha kwa simu, nitamwekea yote, nitamrudishia yote 50.
Utarudisha?
Ui, nitamletea.
Ehe.
Nitamwekea, nitamwekea.
Aya, mulipanga aje?
Ui, nitamlipia.
Mulipanga aje?
Nitamrudishia.
Mulipanga kwenda wapi? Mzee songa huku. Kuja huku, kuja huku. Songa hapa. Songa. Wewe songeni hivi. Songeni huku. Songeni hivi. Songeni, songa, songa. Jose songa huku.
Daktari.
Yes.
Waende huko.
Oi, oi.
Songeni huko. Songa, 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 songa. Eh. Mzee songa hapa.
Nitampea simu. Nitampea simu.
Mzee.
Nilikuwa nyumbani simu.
Mzee mtaongea. Eh?
Nitaongea.
Nitamtumia pesa yake.
Sasa nataka kujua hiyo mlikuwa mmepanga aje na mzee?
Tulikuwa tunaenda Zanzibar.
Kufanya nini?
Mimi na mtoto wangu.
Eh?
Tulikuwa tuende mimi na msichana wangu.
Eh, na nani?
Na huyu mzee.
Eh.
Huyu tulikuwa urafiki kidogo, ndiye alinipanga niende huko.
Mlikuwa rafiki gani? Mlikuwa rafiki gani?
Woi, ni rafiki tu.
Eh?
Ni rafiki woi daktari.
Eh?
Wacha nirudishe.
Unarudisha? Ndio hiyo simu yako.
Wacha nirudishe.
Eh, rudisha, rudisha.
Nitumie haraka sana. Hiyo pesa ilikuwa yangu. Hiyo pesa ilikuwa yangu.
Aweke namba.
Tuma.
Mpe, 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 mpe. Hiyo ni kiboko. Tafadhali, tafadhali. Kama unajua mnakula pesa za watu hapo nje.
Weka pin.
Munitafute, tafuta Rizy P. Enda channel utafute Rizy P. Mkuje hapa tuwasaidie. Watu wakikula pesa ya watu wanajikuna.
Nimeweka pesa.
Watu wanajikuna hivi. Unasikianga?
Hapana, haijatuma, haijaingia. Hii ni message ya
Hajakutumia? Wewe bado uko na ukora?
Simu yako tuma pesa.
Tuma pesa.
Niweke, niweke.
Huyu anaweza ua mtu.
Ama ni deal na mzee. Mzee, ama deal na wewe.
Hapana.
Tuma, tuma haraka, tuma haraka. Tuma, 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 tuma.
Niweke.
Uwizi imeisha. Uwizi inaisha hii. Unaona hii mwaka wenye wanaiba watu pesa na wenye wanaiba watu nyota, uibi itaisha. Uwizi itaisha.
Tafadhali.
Imekuja?
Imeingia.
Daktari tumwache hivyo akae hivyo milele kwa maisha yake.
Akae hivyo.
Hapana, nampenda.
Nataka ikuwe kiboko kwanza.
Daktari pole.
Ah?
Pole, hatutarudia tena. Hatutarudia.
Ati unasema aje?
Sitarudia,
Daktari amesema nampenda.
Mzee umesema unafanya nini?
Wanapendana.
Unampenda?
Unanipenda na wewe ndio umeniuza.
Wanapendana.
Ati aja mzee, sasa mimi sijui.
Sitaki mambo ya kwenu, hata mimi nataka.
Unataka? Sasa nikuulize. Eh?
Sasa ulitoroka Kisii ukaona hapa utaweza.
Tulikuwa tuende na msichana wangu wake.
Na nikuulize mshaua watu wangapi huko?
Oi, Mzee ni kugojeka, lakini madake ndiye alikuwa ametoa pesa ya kunini kulipa hiyo dawa. Hizo alikuwa anakunywa, wanasema ni kansa. Haki haki.
Nani nini? Uchawi, si ndio?
Ilimaliza pole pole, ule msichana alikuwa ametumwa kazi time.
Sasa umesikia? Unasikia vile walifanya mzee wako? Ni dawa.
Simu nisamehe.
Tumesamehe, tusamehe.
Eh?
Tusameheni.
Mzee. Mzee, hebu kaa hapa chini, kaa hapa chini, kaa hapa chini. Kaeni. Nyinyi ni waizi, kaeni hapa. Kaeni.
Nimerudisha. Wewe kwanza kana huko kazee kaka.
Mpendaneni.
Tutaelewana.
Kitu nataka, mzee, kitu nataka.
Eh?
Mnataka kuendelea na hii kazi yenyu ama mtaacha?
Tutaachana.
Ndio nauliza swali, mnataka kuendelea hivyo ama mtaka kuacha? Mnaacha?
Mimi kwanza kutoka hapa haki mimi yangu nimeacha.
Mmeniulia bwana. Mmeniulia bwana.
Arigiding.
Oi.
Wewe. Madam, bibi wa Jose. Sasa unaweza niambia ukweli, Jose mlianza nayo aje?
Nilikuwa namfulianga venye nilitoka huko Kisii. Venye nilikuwa nilifukuzangwa huko, tukaambiwa kuna somo. Tutashomwa tukahepa, nikakuja na huku Nairobi.
Mlikuwa mnachomwa, mlifanya nini? Sema ukweli saa hizi.
Juu ya ushauri.
Ulikuwa mchawi, si ndio?
Tukaambiwa tutashomwa, nikakuja na huku. Venye nilikuja huku nikapatana na Jose, nikakuwa na mfuri. Nikaanzana na yeye juu hapo nikaanza kufuria nguo, hapo ndio tukakuwa marafiki. Akaniambia brother yake ako na pesa, ako anaishi USA na wanaishi na bibi yake, lakini ako na boma huku, nikuje nijisikie huko ndio nikue sasa kama bibi yake, tutumiangwe pesa na bibi yake. Tukashindikana hivyo. Akakuja akasema hataki mtu kwa boma yake. Hao akasema na mama yao wanataka ni
Nani akakuja akasema hataki mtu? Brother yake.
Macharia. Sasa the rate. Akasema hataki bibi, kutafutiwa mtu mwingine, lakini tulikuwa tunajua tu si ile bibi juu nilikuwa rafiki na huyu. Sasa ni pesa tulikuwa tunatafuta tu. Ni pesa tulikuwa tunatafuta. Sasa mimi hapo ndio nilikuja nikakuwa na mtoto wangu tunakaa. Sasa hata tulikuwa tumepanga ile tutaendelea, tulikuwa tunapanga tuchukue hiyo pesa ya mwisho yenye huyu kijana atatumiwa tuhepe.
Mbona mkiepa?
Si tunaenda Zanzibar, mimi mtoto wangu. Si tulikuwa tunaenda hata madhe hatungempea pesa, ni kulingana na venye nilikuwa nimepanga. Na ni mimi nilikuwa nimepanga hiyo yote.
Nataka kuuliza swali. Huyu mzee wako unamjua vizuri sana?
Mi hata nimemuona mara mbili peke yake, sijaimuona tena.
Huyu.
Huyu namjua, nilimjua venye nilikuja huku, sinakwambia huyo ndio tulijuana juu nilikuwa nafua.
Sasa kuna siri nyingine iko hapa. Nataka kuisema. Mzee, kuna siri nyingine hapa.
Siri, daktari. Mpaka nikanyage chini sasa nisikie.
Na hii siri kuna mwenye anataka kuleta hapa kwanza. Yes. Ujue kumbe mambo penye mlifika ni mbaya. Na tafadhali usione ukuja kwangu ati mimi nitakudanganya. Mimi nitaenda na wewe step by step na ujue kweli. Mliona kama mama alikuja na mama aligeuza mama chura kwanza aende. Ni deal na hawa kwanza utafute vile mama itakuwa. Sasa kuna siri nyingine nataka kuleta hapa. Wenye wako hapo nje, wacha kwanza nilete huyu mtu akuje hapa sasa. Kujeni kwanza tukaeni kwa kiti na mlete huyu mtu. Simameni. Simameni kwanza. Simameni. Na nataka kuleta huyu mtu sasa hivi. Huyu mtu akuje tu kama anatembea tu akuje tu hapa. Tuone vile anakuja. Baba. Sasa hizi unaweza ongea, kuongea sasa hizi umekubali kuongea.
Naweza ongea.
Nguvu ndio hakuna ya kutembea. Nguvu ndio hakuna nguvu. Na hiyo ndio umejitakia. Sasa mzee, kaeni chini tukingoja. Kungoja surprise yenye inakuja. Sisi ambayo tunataka kufichua sasa.
Mzee ulikuwa unanigonga.
Daktari, siri?
Yeah, kuna mambo.
Kuna gani tena?
Kuna tu mambo. Da kidogo tu.
Hii familia iko na maneno.
Familia iko na maneno. Yes, familia mambo inakuanga hivyo. Mimi ukidili na mimi, ukija na mimi kwa ubaya, mimi pia naenda tuna ubaya. Ukija na uzuri na wewe ni mtu mbaya, nitakudanganya lakini Baadaye nitabadilika na wewe utajua mimi ni nani. Uliona kama huyu alikuja kama alijifanya ni nini? Hatembei.
Alijifanya hatembei.
Lakini nikajifanya mzuri, baadaye nikageuza nikakuwa mtu mbaya.
Kashangaa sana.
Sasa hizi ndo na regret. Na mimi nasaidia vitu mingi. Narudisha mali zote. Napeana kazi. Nyota. Kama uko na shida ya kuzaa, kama uko na shida za ndoa, nakusaidia zote. Sasa wacha tungoje hiyo kitu, anakuja tu saa hii. Director, tungoje hiyo mtu.